Duru za habari zimeripoti usiku wa kuamkia Jumanne tarehe 4 Mei mwaka 2021 kwamba watu wenye silaha wasiojulikana wameshambulia kijiji kimoja kaskazini mwa BurkinaFaso. Kwa mujibu wa shirika moja la habari, watu wasiopungua 32 wameuawa na wengine 17 kujeruhiwa katika shambulio hilo. Hadi sasa hakuna kundi lolote lililotangaza kuhusika na shambulio hilo lililolenga kijiji hicho kilichoko katika mpaka wa pamoja wa BurkinaFaso na Niger. Katika miaka ya karibuni, BurkinaFaso imekumbwa mara kadhaa na hujuma za mashambulio ya umwagaji damu. Mashambulio hayo kwanza yalianzia kaskazini na baadaye yakaenea hadi mashariki na katikati ya nchi hiyo. Mashambulio ya kigaidi ambayo yameshuhudiwa nchini BurkinaFaso kuanzia mwaka 2015 hadi sasa yameshasababisha mamia ya watu kuuawa. Haya yanajiri huku kukiripotiwa kwamba watu wasiopungua 97 wameuawa katika maeneo mbalimbali ya Nigeria, wengi wakijeruhiwa na 58 kutekwa nyara kufuatia hujuma na mashambulio ya silaha ya wiki iliyopita. Viongozi wa kieneo nchini Nigeria wamethibitisha kutokea matukio haya ya mauaji na utekaji nyara na kueleza kwamba waliohusika na mauaji hayo ni wanachama wa kundi la kigaidi la Boko Haram. Katika siku za hivi karibuni, matukio ya utekaji nyara hasa wanafunzi yameongezeka sana nchini Nigeria na kuwafanya wazazi na watoto kuishi katika hali ya taharuki na wasiwasi mkubwa. Kwingineko, zaidi ya watu 20 wamekufa na wengine kadhaa wamejeruhiwa baada ya daraja ambako inapita treni kuanguka wakati treni ya chini ya ardhi ikipita katika mji mkuu wa Mexico, Mexico City. Meya wa Mexico City amesema kwamba hadi sasa watu 15 wamekufa katika ajali hiyo iliyotokea Jumatatu usiku. Idara ya ulinzi wa raia wa mji huo imeandika katika ukurasa wake wa Twitter kwamba watu wengine wapatao 70 wamejeruhiwa. Idara ya huduma za dharura wako katika eneo la tukio kuwaokoa wahanga kutoka kwenye mabehewa katika kituo cha treni cha Olivos. Ajali hiyo imetokea wakati treni hiyo ikisafiri kati ya vituo vya Olivos na Tezonco kusini mwa nchi hiyo. Picha za kamera za mtaani zimeonyesha daraja hilo likianguka katika barabara iliyokuwa na magari mengi. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.